Mambo vipi mtazamaji wa Ahmed TV popote pale ulipo, karibu tuyaangazie yale ya kimichezo ambapo klabu ya Simba imeshtakiwa na klabu ya Nsingizini Hotspurs ya nchini Eswatini baada ya kucheza michezo miwili ambapo Simba ilianzia ugenini huko Eswatini na kuibuka na ushindi wa bao 3-0, huku Nsingizini wakaja Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kudraw 0-0 bila kufungana. Baada ya kukamilika kwa mchezo huo, klabu ya Nsingizini ikatoa taarifa ama barua kuiandikia CAF kama inavyosema. Klabu ya Simba Sport imeshtakiwa CAF kuhusu mchezo dhidi ya Nsingizini. Klabu ya Nsingizini Hotspurs imeiandikia CAF malalamiko yote kuhusu klabu ya Simba wakitaka ipokwe ushindi wake kwa sababu zifuatazo. 1. Meneja mkuu Dimitri Pantev ana vigezo vya kukaa kwenye benchi akiwa ameandikwa kama meneja, ila anafanya majukumu ya kocha mkuu kinyume na sheria za CAF, huku akiwa ndiyo mzungumzaji kabla na baada ya mechi. 2. Nsingizini wanasema Simba walidanganya kwenye mfumo wa CAF wakiorodhesha makocha Mr. Selemani Abdalla Matola, Mr. Darian Oliveira Goncalves, Weekend na Wayne Sandlands, ambapo wawili kati yao hawapo Simba, wapo Raja na Matola hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu. 3. Maofisa wote wa benchi la ufundi la Simba hawana vigezo vya kuketi kwenye benchi, hivyo wanadai ni makosa. Na hii ni Ahmed TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Liz wa Sports.